Uhali gani mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, karibu katika Jionee Habari ili uweze kufahamu mambo mbalimbali yaliyotokea jijini Dar es Salaam, lakini vile vile yaliyotokea nje ya jiji la Dar es Salaam. Jina langu ni Amina Chekanaye na kama ilivyoada tunaanza na muktasari wake. Waziri wa Ujenzi Dr. John Magufuli amewasilisha hotuba ya makadirio ya bajeti yake kwa mwaka wa fedha 2013-2014, ambapo hotuba hiyo imeonekana haikidhi mahitaji, hivyo baadhi ya bunge wameanza kuipinga. Jukwaa la Katiba Tanzania limeazimia kwenda mahakamani kwa ajili ya kutafuta haki ya Watanzania. Ya bajeti yake kwa mwaka wa fedha 2013-2014, ambapo hotuba hiyo imeonekana haikidhi mahitaji, hivyo baadhi ya wabunge wameanza kuipinga. Miongoni mwa wabunge waliopinga hotuba hiyo ni pamoja na mbunge wa CCM akiwemo mbunge wa Nkasi Kaskazini Bwana Ali Keissy, ambaye amepinga kwa madai kuwa bajeti hiyo na ile iliyopita haikutekelezwa ipasavyo ndani ya jimbo lake. Mbali na mbunge huyo, mbunge mwingine wa CCM viti maalum Bi Margaret Sitta ameonyesha wasiwasi katika bajeti hiyo, hivyo ameitaka serikali kutatua changamoto za miundombinu mkoani Tabora ili kuongeza tija kwa zao la tumbaku ambalo linaingiza taifa mapato. Hata hivyo, Bi Margaret Sitta hakusita kuwashukia na kuwashauri wapinzani waachane na kubeza kila kinachofanywa na serikali, badala yake washukuru kwa kuwa serikali imekuwa ikifanya mambo bila kubagua chama cha upinzani ama chama tawala. Aidha, kwa upande wake mbunge wa Mpanda mjini Bwana Saidi Amur alikwenda mbali zaidi na kuwakumbusha wabunge kufuata kanuni wakati wa kuchangia hoja wawapo bungeni, lakini akamsisitiza waziri wa ujenzi kujibu hoja za kambi ya upinzani.
Nisije nikasahau, siungi mkono hoja 100%. Sababu ninazo. Sababu kubwa kabisa, barabara kutoka Sumbawanga, Kanazi, Kanazi Mpanda, Kibaoni. Mheshimiwa, hili 13. Barabara hiyo mpaka sasa ina asilimia 28. Nimezungumza kila mara hapo, Wachina kule wanauza kokoto. Amepewa leo Mchina barabara kutoka Sumbawanga mpaka Kibaoni bilioni 17. Naomba wabunge wa Rukwa na Katavi waniunge mkono pamoja na waziri mkuu ambaye jimbo lake napakana nayo na ndio barabara inakwenda kwake kwenye mkoa wake mpya wa Katavi. Hakuna kinachofanyika. Wachina wameweka silaha chini, wanakaa wanauza kokoto. Taungaje mkono hoja? Anaunga mkono hoja ndugu yangu, mvua imemnyeshea kwake. Mimi siwezi kuunga mkono hoja hii. Ahadi ya rais, alitoa ahadi ya rais alipotembelea mara ya kwanza kabisa wakati wa kampeni 2010. Barabara ya Chala, Miombo, Londokazi, Mashete pale inapitia Mtenga, Mwai mpaka Paramawe kuwekwa lami, lakini sijaona upembuzi sakinifu wala chochote kwenye vitabu vyako. Kwa vipi nikuunge hoja mkono? Siwezi kuunga mkono hoja. Nimepiga kelele sana hapa kuhusu barabara Kirando na Manyere, akanijibu majibu ya ajabu kabisa. Hakuna hela wala haiwezekani. Hajafika kuangalia umuhimu wa ile barabara, inakwenda watu wanakwenda Zambia kila siku magari. Ni muhimu kwa nchi, kwa uchumi wa nchi. Lakini ananiambia wala haiwezekani. Barabara zingine nimetembelea lami mpaka majumbani. Kwa nini tuunge mkono hoja? Leo barabara inakuwa kutazama tu. Hamuoni hata aibu, hata waziri mkuu yuko kule. Kwa sababu azungumza hapa bungeni. Ni aibu Mheshimiwa Magufuli hiyo. Hatungi mkono hoja kabisa wizara yako hii. Nimezungumza mara kwanza kabisa hapa barabara ya Kipili kwenda bandarini. Mheshimiwa, watu kule wamekosa nini kwa Mwenyezi Mungu? Nenda kaangalia Wampembe Kitosi, Nkana Kala, huwezi. Zinaitwa ni barabara lakini hamna barabara. Tuna uhuru miaka 50. Nimekuambia vijiji wa Tanganyika, Mheshimiwa Naibu Spika, hawajaona gari. Kama unabishi tuende kwa mguu, anakwenda kwa mguu. Walimu mnawapeleka kule, ndio maana wanagoma. Wao mshahara kwa miguu, atakubali nani? Mtoto wa mtu? Na atakubali kwenda kufanya kazi Kazovu? Ai saba. Chongwa, kwa nini wafanye kazi namna? Anatembea kwa mguu masaa 6 kufuata mshahara. Kwa nini? Analana. Hamna miundombinu. Mnalaumu walimu hawaendi, waganga hawaendi, mtapeleka kwa nguvu. Wamekosa nini kwa Mwenyezi Mungu? Anafuata mshahara siku tatu njiani. Siku tatu. Nyie mmekaa tuweze mabarabara kwenu. Kwani hatuyaoni sisi mabarabara kule kwenu? Lami mpaka milangoni.
Hii nchi imegawanyika kwenye kanda.
Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ukifikiria jinsi ambavyo mkoa wa Tabora umechangia mapato ya nchi hii, kwa kweli inasikitisha sana kwamba mpaka sasa hivi hatuna hata barabara moja ya lami inayoingia mkoani. Tunaongea kwa uchungu, Mheshimiwa Raga ameongea, Mheshimiwa Zedi ameongea, lakini bado Mheshimiwa, kuna haja ya kuikumbusha serikali. Kitu kikubwa hapa ni kasi. Kweli barabara zimeanza, lakini zimesimama. Tunaomba kasi iongezwe. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa nasema kuhusu kuchangia. 65% ya tumbaku yote inayolimwa nchi hii inatoka mkoa wa Tabora na inaingizia nchi hii kila mwaka zaidi ya milioni 100, milioni 240 za Kimarekani. Ukitafasiri kwa Kiswahili maana yake ni bilioni 400 kila mwaka, na tungeweza kufika hata bilioni, kutokana na taarifa ya wachumi, tungeweza kufikisha hata bilioni 600 kwa mwaka, lakini kinachochangia kimojawapo ni ubaya wa miundombinu. Tunaomba serikali iongeze kasi, ndio ombi letu, iongeze kasi. Barabara zote zinazotoka Nzega kuingia Tabora, zinazotoka Itigi kuingia Tabora, zote zile zimesimama. Kazi imesimama kwa sababu ya malipo. Tunajua serikali yetu imejikaza sana, inatumia fedha za ndani. Mheshimiwa, pamoja na juhudi yote ya serikali, tunaomba hata ikibidi wakope barabara hizi ziishe. Mheshimiwa Naibu Spika, Urambo, barabara ya Urambo kutoka Ndono mpaka Urambo ilikuwa iishe mwaka jana, mwaka 2012, imesimama, hakuna kinachoendelea. Alipokuja Mheshimiwa Rais Urambo tarehe 9 mwezi wa Januari, mimi mwenyewe nilisimama mbele ya mkutano wa hadhara nikasema watu wa Urambo wana swali moja tu, Mheshimiwa Rais wetu tunakuheshimu na tunakupenda, lini barabara ya Urambo inaisha? Namuomba kwa heshima Mheshimiwa Magufuli utujibu leo, watu wa Urambo walale usingizi. Wanashindwa kupata fedha za kutosha kutokana na tumbaku.
Sisi siku zote hatuko kungojea fadhila na hisani kutoka kwa mtu yeyote. Kinachofanywa tu ni Watanzania wamewapa dhamana ya kuongoza na kukusanya fedha kutoka kwa Watanzania wote, na yote yanayofanywa yanatokana na fedha ya Watanzania wenyewe. Hivyo basi, mafanikio au kutokuwepo mafanikio ni ya ujumla wa Watanzania, na si kosa hata kidogo. Na leo si mara yangu ya kwanza nimepata kumpongeza Mheshimiwa Magufuli katika hotuba yake ya bajeti ya mwaka uliopita kwa mambo mazuri ambayo alikuwa ameyafanya. Lakini pale ninapoona kwamba pamekosewa, isionekane kwamba ni dhambi kumtaka tu ndugu yetu Mheshimiwa Magufuli katika kazi nzuri anazozifanya aweze kusahihisha hayo mapungufu. Ni kwa nia njema kwa ajili ya ustawi na maendeleo ya taifa letu. Tunapozungumzia ujenzi wa nyumba TBA, kwa maelezo ambayo yametolewa na Mheshimiwa Waziri kwamba nyumba 4 tayari zimeshajengwa Katavi na wana mpango wa kujenga nyumba 50. Nasikitika sana kusema kwamba taarifa hii si sahihi, lakini sitaki kumlaumu Mheshimiwa Waziri, pengine tu amepotoshwa na watendaji wake. Uhakika ni kwamba wameomba viwanja viwili na wamelipia na hakuna nyumba hata moja iliyojengwa. Sasa tusifikishane huko. Tunaposema tunasema vitu ambavyo tuna uhakika navyo. Kwa hiyo nilikuwa tu napenda kulisahihisha hilo. Tunajua yale mazuri ambayo mwenzetu Mheshimiwa Magufuli ameyafanya pamoja na wasaidizi wake na wizara, lakini pia yako mapungufu ambayo tunadhani yakiachiwa kama hazitachukuliwa hatua sasa zitaliongezea mzigo wa deni.